فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد، أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, tunaendelea bado katika chanzo cha kutofautiana Waislamu katika suala la kuumbwa kwa Qur'an. Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili akaendelea kwa kusema, waqad insaqa an-nasu waraa al-awatif allati hamiyat bisa'iri hadhihi al-fitna, na watu wakajiongoza na kujiburuzisha kwenye fitna hii ambayo imepamba moto. Wakajiongoza na kujiburuzisha katika awatif, hisia ambazo zilikuja kutokana na kupamba moto kwa fitna hii iliyoanzishwa. Fatasamamu an sauti al-aqli wash-shar', wakawa ni viziwi, hawaisikii sauti ya akili wala hawaisikii sauti ya sheria. Idh ghadaw yuhakkimuna awatifahum fi hadhihi alqadiyya, kwani wakawa wanahukumiwa na hisia zao, wamezifanya hisia zao ndo mahakimu wao katika suala hili la kuumbwa kwa Qur'an. Ghaira lawina ala shay'in min barahini alaqli wa dalaili an-nass, wakawa hawajali kitu chochote katika dalili za akili au dalili za maandiko. Waqad kana jadiran biluqalai indama yahtadimu alkhilafu fi hadhihi alqadiyya an yuhawwilu fi hasmihi ala quwwati alburhani duna quwwati sultan, fahasbuhum allisanu an as-sinan idh rubba qawlin anfadhu min sawl. Shekhe anasema na ilikuwa ni vizuri na ndio inavyofaa hasa kwa wenye akili, wakati unapotokea mtafaruk na kuzidi tofauti kati yao kwenye suala lolote lile, ikiwa ni pamoja na suala hili, basi walimalize suala lile kwa nguvu ya hoja, kwa nguvu ya dalili, sio nguvu ya ufalme. Ilikuwa inatosha watumie ulimi tu, wasitumie meno kuumana, kwa sababu huenda kauli ikawa ina nguvu zaidi kuliko kitendo. Walakin shaa Allahu an takhruja hadhihi alqadiyatu an haddi almujadalati bilhujjati ila almujaladati bisuyuf. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe alipanga suala hili litoke katika mipaka ya kujadiliana kwa hoja, liingie sasa katika kupigana kwa kutumia mapanga. Faquti'at min ajliha ru'us, vikakatwa vichwa vya watu, yani wakauliwa watu kutokana na masala hii. Wa ulhibat bisababiha bisiyati dhuhur, na watu wakapigwa mikwaju kutokana na sababu kutokana na kutetea suala hili. Ni maneno marefu haya yamekuja katika kitabu, atakayetaka arejee kitabu cha Abdul Jawad Yasin As-Sultatu fil Islam, ukurasa wa 144 mpaka 145, Al-Markaz Al-Thaqafi Al-Arabi. Sheikh anasema wa min haythu inna al-bahitha an al-haqiqa la yumkinuhu an yubsiraha kama hiya Na kwa vile mtu anayetafuta uhakika katika suala hili hawezi kuona kama ulivyo, hatta yatajarrada min athari at-taqlid, mpaka ajivue kutoka katika athari za kufuata kichwa kichwa, wa yafuka an nafsihi aghlal at-taqlid hatta wa min haythu inna al-bahitha an al-haqiqati la yumkinuhu an yubsiraha kama hiya hatta yataharrara min athari al-hawa, hawezi kuona ukweli mpaka ajikomboe kutokana na athar ya alhawa, kufata kwa matamanio. Wayafuka an nafsihi aghlal at-taqlid na ajifungue minyororo ya kufuata tu. Wayaj'al ad-dalila nusba ainaihi, na aiweke dalili mbele ya macho yake. Yanqadu lahu wala yaquduhu, yeye aifate dalili, siyo aipindishe dalili ili ifate anavyotaka yeye. Wayatakayafu ma'ahu wala yukayifuhu, ajifinyange yeye kwa mujibu wa dalili, sio aifinyange dalili ili iende kwa mujibu anavyotaka yeye. Kana min ad-darurati bahthu hadhihi al-qadiyati bahthan saliman muqni'a, kwa hivyo imekuwa ni jambo la dharura kuifanyia uchambuzi masala hii, uchambuzi uliokuwa salama, uchambuzi wenye kukinaisha, marhunan biiqamati alhujaji wa dar'i shubah, ambao utakuwa umesheheni hoja na vile vile kuondosha shubha mbalimbali. Wa hadha ma satajiduhu fi fusuli hadha albab insha Allah. Shekhe anasema na hichi ndicho tutakachokiona katika milango ya mlango huu. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد، أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت.